Kandarasi ambayo wameomba kazi, Unajua kabisa huyu ndio anastahili kushinda na ameshinda, lakini mizengwe tu, Yale mambo yanachafua wizara, mambo yale yanatafua taswira. Wakandarasi wa mifukoni achaneni nao ndugu zangu. Moja ya changamoto kubwa ya miradi ya maji kutokukamilika kwa wakati, na nyinyi mtaleta changamoto zenu kwa baadhi ya wahandisi tuweze kuzichukua. Miradi kutumia michakato mirefu ambayo haina ulazima, nawaomba sana tuachane nayo. Lakini michakato hiyo kuachana nayo, lakini kusivunje sheria, kanuni na taratibu. Mtatusaidia sana juu ya utekelezaji wa miradi yetu ya maji ikatekelezwa kwa wakati. Mathalan leo tunasema tunataka kutekeleza miradi 1176 vijijini. Michakato ikiwa ya muda mrefu, tutashindwa kutimiza hiyo dhamira.
Unao wakurugenzi wengi nchi nzima, lakini tunatamani angalau awepo mtaalamu hata mmoja wa kuisemea au wa kukushauri katika upande wa ununuzi na ugavi unapokutana na wakurugenzi mbalimbali nchi nzima. Simaanishi kwamba eti kila kitengo kiwe na uwakilishi kwenye baraza lako la wakurugenzi nchi nzima. La, hii inatokana na unyeti wa kitengo hiki cha ununuzi. Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi na ni muumini wa haki, mifano ipo na iko wazi. Wakurugenzi wengi wanaofanya vizuri ni wale ambao sio wahandisi.
Kuelekeza na ukitusisitiza katika mambo mbalimbali ambayo na sisi tumekutana chini ya mwenyekiti wetu tukisema kwamba tunayatekelezaje haya maagizo ambayo waziri ametupa. Uhaba wa wafanyakazi mara nyingine unasababisha changamoto kubwa katika hii tasnia ya ununuzi, lakini taratibu zimeendelea kuweza kuomba kibali ikiwezekana mamlaka ziweze kuajiri hawa wataalamu wa ununuzi. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa sana ambalo nafikiri inabidi kuliangalia ili tuweze kutekeleza mambo yetu kwa weledi kabisa.